I would love to discuss something about the failures, mistakes.
Ningependa kuzungumzia kuhusu kufeli na makosa tuliyowahi kuyafanya. Kitu ninachokishukuru zaidi ni makosa yote niliyowahi kuyafanya na kukataliwa nilikokumbana nako.
The thing I feel most thankful is all the mistakes, all the refuse that I got.
Kwa sababu bila hivyo, leo hii Alibaba isingekuwepo.
Because without that, it will never be Alibaba. In the past 18 years, every day we make mistakes.
Katika miaka 18 iliyopita, kila siku tulikuwa tukifanya makosa na kila siku tulikuwa tukikataliwa.
Every day we were rejected. I think being rejected, being refused by people, that is very natural.
Nadhani kukataliwa na watu ni jambo la kawaida. Hebu jiulize, kwa nini watu wakusaidie?
Why people should help you? You have to prove yourself, then people would help.
Ni lazima ujithibitishe wewe mwenyewe, ndipo watu watakapokusaidia.
Alibaba was not made today.
Alibaba haijajengwa kwa siku moja.
Alibaba was made 18 years ago in my apartment.
Alibaba ilianzishwa miaka 18 iliyopita ndani ya chumba changu cha kupanga, nikiwa na imani ya kwamba kutumia mtandao kuwawezesha wengine kungeleta mustakabali mzuri, kuwawezesha vijana, kuwawezesha wafanyabiashara wadogo na wanawake pia.
The believing that using internet empower others, using internet to help young people, small business, and women will have bright future. So it's been 18 years hard work came here.
Tumefanya kazi kwa bidii kwa miaka 18 hadi kufikia hapa tulipo leo.
Today, there are a lot of books about us.
Kuna vitabu vingi kuhusu sisi, lakini mimi huwa sivisomi vitabu hivyo kwa sababu nahisi havituzungumzii sisi katika uhalisia.
I don't read these books because I think this book's not about us. People love to see successful stories, but most of the success stories, they succeed because of the mistakes.
Watu wanapenda kusoma hadithi za mafanikio, lakini ukweli ni kwamba mafanikio mengi yanatokana na makosa yaliyofanyika.
I encourage all the young people, entrepreneurs, to learn from the mistakes.
Nawahimiza vijana wote na wajasiriamali kujifunza kutoka katika makosa yao.
Do not study successful stories.
Usijifunze tu kutoka kwenye hadithi za mafanikio, kwa sababu katika shule za biashara kama vile Harvard kuna mambo mengi ambayo huwezi kuyaona kwa macho.
Successful stories in the Harvard Business School, not really, there are a lot of things behind you don't know.
Lakini ukijifunza kutoka kwenye makosa, hasa kwa yale yanayosababisha matukio makubwa ya biashara, hilo litakusaidia sana.
But if you learn from the mistakes, if you learn especially the failures case study, it's going to help you. What I want to say is not about you.
Ninachotaka kusema ni kwamba kujifunza kutoka kwa makosa haimaanishi kwamba kuyakwepa makosa.
You learn from mistakes does not mean you will avoid mistakes.
Hapana, utaelewa jinsi ya kuyakabili na kutokata tamaa.
You will learn the attitude towards these mistakes and never give up fighting again. Of course, it's very, very painful when you're rejected, refused.
Bila shaka inaumiza sana unapokataliwa maombi yako.
I went all around looking for money.
Binafsi niliwahi kuzunguka ili kutafuta mtaji, lakini hakuna aliyokuwa tayari kunipa fedha.
Nobody give us the money. I all go around looking for partnerships. Nobody believed small business and e-commerce in China going to work.
Nilizunguka nikitafuta ushirika, lakini hakuna aliyoamini kuwa biashara ndogo kama e-commerce nchini China ingeweza kufanya kazi.
I was very painful that day, and when I saw one movie, Forrest Gump.
Siku hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu.
I love that movie, especially the sentence said, life like a box of chocolate.
Lakini nilipoangalia filamu ya Forrest Gump, nilivutiwa sana na maneno waliyosema. Walisema kwamba maisha ni kama sanduku la peremende, huwezi kujua utapata nini.
You never know what you're going to get. So stay full. Stay foolish to your dream and continue to fight.
Maneno haya yamenifunza kuwa maisha ni safari isiyo na uhakika, lakini tunapaswa kuendelea kuamini ndoto zetu.
So this is what we did as entrepreneur. We never complain.
Hivi ndivyo tulivyofanya.
When people complain, the opportunity comes.
Kama wajasiriamali, hatukulalamika, badala yake tulitafuta suluhisho.
If you can solve the complaints, that is your opportunity.
Watu wanapolalamika, hapo ndipo fursa zinapotokea.
So I love to, when I talk to the entrepreneur, I feel excited.
Ikiwa unaweza kutatua malalamiko yao, hapo ndipo unapogundua fursa yako kubwa.
When I'm sitting there listening to the entrepreneur stories, feel inspired, feel we have the same animal.
Napenda sana kuzungumza na wajasiriamali. Kila ninapoketi nao na kusikiliza mazungumzo yao, ninahisi kuhamasika sana.
Difference between big company and small company is not about revenue.
Na ni kama tunashiriki maono na ndoto zinazofanana.
It's about the dream.
Tofauti kati ya kampuni kubwa na ndogo haipo tu kwenye mapato, bali ipo katika mitazamo kuhusu ndoto.
The small companies have the dreams. Most of the big companies, when they get certain size, they only have KPI.
Kampuni ndogo hujengwa na ndoto kubwa, lakini mara nyingi kampuni zinapokuwa kubwa zinaanza kuzingatia zaidi viashiria vya utendaji badala ya kuendelea na ndoto zao.
As I said myself early days, if there are 9 rabbits on the ground, if you want to catch the rabbit, don't change the rabbit, change yourself.
Ndipo nilipojifunza jambo kubwa sana. Kama kuna sungura 9 na unataka kumkamata mmoja, chagua mmoja na umfuatilie kwa umakini hadi umpate.
Stick to one rabbit. If you have the dream, stick to the dream. That is what I believe.
Katika ujasiriamali, jambo hili linamaanisha kwamba kushikilia ndoto moja kwa uthabiti na kuifanyia kazi mpaka itimie.
Alibaba started 18 years ago. We never change our dream. We believe e-commerce. We believe internet. We believe by helping young people, helping small business, and helping empower women, we will have the future.
Ikiwa una ndoto, shikilia ndoto hiyo. Hilo ndilo ninaloliamini. Alibaba ilianzishwa miaka 18 iliyopita na hatujawahi kubadilisha ndoto yetu.
This is what we believe. 18 years ago, 18 people in my apartment.
Tunaamini katika e-commerce, tunaamini katika mtandao.
When we had this dream, when we started, everybody said, you guys crazy.
Tunaamini kwamba kwa kuwasaidia vijana, wafanyabiashara wadogo na kuwawezesha wanawake, tutajenga mustakabali mzuri.
How can you do e-commerce? No infrastructure. This is what we believe.
Miaka 18 iliyopita, tulikuwa watu 18 tu ndani ya chumba cha kupanga tulipoianza ndoto hii.
18 years ago, 18 people in my apartment. When we had this dream, when we started, everybody say, you guys crazy.
Watu walituambia kuwa tumechanganyikiwa. Waliuliza, mnawezaje kufanya biashara ya mtandaoni wakati hakuna miundombinu, hakuna mifuko wa mikopo, hakuna vifaa vya usafirishaji?
How can you do e-commerce? No infrastructure, no credit system, no logistics, no this, no that. All internet.
Lakini tukasema kama hakuna miundombinu, basi sisi tutaijenga.
We say, if there's no logistics, let's build it. If there's no credit system, let's build it.
Kama hakuna mifuko ya mikopo, basi sisi tutaitengeneza.
That is why we need, they need entrepreneur.
Hii ndiyo sababu dunia inawahitaji wajasiriamali.
Is why we need, they need entrepreneur. Is why we need, they need entrepreneur.